Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you kama mka subscribe manze. Alafu let's bounce into the video, man. To see waste time. But kwanza before anything, leo nataka kuongelea hao wasanii wa Mombasa manze, Makamanda. But before we jump on that, let me clear a few things. First of all, man, historia ya kureview madoba za wasee ni tricky, man, ni tricky. Kwanza kawe ni upcoming, uko na ngoma moja tu alafu unani DM unadai kunikanja punch ni review ngoma zako. Yeah, ni fiti, I accept those, but make sure at least uko na catalog manze, madoba 4 5 hivi ndio unikujie gram ati unadai ni react nini zako, because I'm going to make a video reacting to nyima subscribers wote, nione ule mkali kabisa walai nitampromote mbaya. Unaonanga vile nakuanga na nini, vile mi mention MK kila time, kila time conversation inakuwa about ghost goats, because ni mkali manze. Nilimdiscover tu hivi all of a sudden out of nowhere nikapata ni mkali. So yeah, kwa nyima subs wase mnani DM nini gram, you want me to react to your music, nyi wase wenye bado hamja blow up, bado hamjajulikana, hata si underground, yani ndio unaanza, ndio unaanza. Kaa we ni underground rapper uko na a few hits 10K hivi au uko sawa, lakini wale wa kuanza manzee na mnadai some shout out, some sort of promo, ni DM manzee, cheza kaa wewe, but usikuje na manini, usikuje kaa hauna catalog. Yeah manze, usikuje kaa hauna doba ati ma freestyle zako na recordingi kwa simu. Sijui kaa unanirada. Like msifanye hivyo, make sure you have something, some tangible music. Aya, nime waste so much time manze, let's get into the video. Makamanda, you all ever heard about them niggas? Hawa se ni marapa fulani wa Mombasa na damn. Kwani uko coast manze kuna wanalishwanga nini ama kuna kitu kwa hiyo maji yao? Because the rappers that are coming out of there. Kitambo manze, hata si kitambo, last year ungeniuliza between Mombasa na Nairobi, ningekwambia Coast kuna tu MK na Double Trouble. But saizi, hey, there's a lot of fire in Mombasa rappers manze. Nikawa rappers wanai wameanza kulegea sasa, wa Coast wakaamua to go hard kabisa manze, mabars, madoba kali, mavideo, real street shit. Juu nai na marapa mmelegea sana manze, mmeachia tu Toxic Lyrikali. Hata Buruklyn tried to put up a fight, but we all know how that went. Yeah. Niggas still think Buruklyn won, but manze tunajua walikanyagwa manze. Toxic alichukua mboko akawapandisha meza akavuma ta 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 ta. Toxic aliwakanyaga man, and I'm a big Toxic hater bana, lakini hapo nayo siwezi kataa, Toxic won that. Ingekuwa individual, Mr. Right ndiye angeshinda, but Mr. Right kuwa na AJ, it drops the quality of the music. But hatujui manze, hatujui manze, tuendelee, tuendelee. So Makamanda wana consist of three kids manze. Kuna light skin ndio alinibamba manze, nashukuru huyo ndo Kamanda Brownie. Kuna Bush ama Bushi, Kamanda Bushi, afu kuna Pedeshi ama sijui Pedeshe. Na hiyo kitu yenye wamefanya, each one of them anaanza na jina yao inaanza na Kamanda. Sijui kama mnanirada. Nikaa Wakadinali vile walikuwa Scar Mkadinali, Suicide Mkadinali, Domani Mkadinali. Walikuwanga hivyo kitambo, but siku hizi Scar Solo ndiye amebaki Scar Mkadinali. Sua ni Sua tu. Munga ni Domani Munga tu, amedrop hiyo Kardinali. But anyway, hiyo kukuwa na a shared name, it brings a sense of family. Like ukisikiza hawa wasee unajua ni mbogi moja, like wanakuanga together. Hata huyu akifanya feature somewhere else bado tu ana represent Makamanda. Unaona msee fulani Mjanja Almas for example featuring Kamanda Brownie, unajua tu Makamanda wako represented man. Last year nikimake video ya Mombasa rap I knew nothing manze, but saizi hata naweza argue mi ni hip hop head wa Mombasa kuliko wengi wenu wenye mnaishi Mombasa manze. Yeah man.
Kitambo, man, we only knew of Ukoo Flani because those were the biggest, that's the biggest act to ever come out of Mombasa. But sahi vitu zimechange manze. Double Trouble na MK pia wanapata compare. But then speaking of Double Trouble, hawa makamanda wakianza walikuwa wanajiita Double Gang. Walikuwa wanajiita Double Gang, but hiyo nini ikaleta confusion hapo na Double Trouble, unaona Coast manzee, wase wa Coast tena ni gang tena Double Gang, Double Trouble, nini nini, confusion tu mingi. Sa wakachange jina, wakakuwa tu Makamanda. Ukiangalia madoba zao za kitambo, video inaandikwa Double Gang but jina ni Makamanda. So yeah, that explains it. Walichange jina, siku hizi si Double Gang anymore, ni Makamanda. Na hiyo ni this year tu because walikuwa na doba na Kalamoto kaa bado wao ni Double Gang. And now let's get into the street shit yenye najua hiyo ndio imewaleta hapa. Oh, makamanda manze. Makamanda, they are not just rappers, or at least rumors kwa streets zinasema hivyo. Juu pia manze, unajua ubaya ya Kenya ndio, na niliwaambianga kwa ile video nilifanya ya Mbogi Genje, ubaya ya Kenya ni ngumu kuconfirm nini, kuconfirm hizi crimes zenye hawa wase wamecommit because records haziekwi. Saa zingine hata mi unajua mi nimearestiwa mara kadhaa manze, lakini ukienda uangalia hautaiona record anywhere ati nimearestiwa with my real name. Mbona? Because mbanga anakushika, tuseme amekushika na ngwai hapo base, unatoboka yenye uko nayo, ama saa zingine hata unamwachia tenje. Nishaiachia mbanga tenje manze, nilikuwa that broke bana. Yeah, nikaachiliwa. So we know manze, in Kenya ni very very rare for msee kukuwa na record, kukuwa na criminal record unless you're prosecuted na you go through a trial, na hiyo wanafanyianga only those serious cases manze. Hawata prosecute ati juu ya bangi, ati juu amekustop wakakushika na mavisu as nini. Makamanda nilisikia walifanyiwa traffic stop kwa, walikuwa wanadai wana come from Nairobi. Walishikwa Mtito Andei. That's what the story says manze. Mi sijui siko accurate kabisa, but the story yenye nilisikia, makamanda walikuwa na travel from Nairobi to Mombasa in a rented car, Mtito Andei, wakashikwa and walikuwa na ngwai obvious manze, vijana obvious, mna travel Mombasa hadi Nai manze, 9 hours, lazima tuwakishe. Na walikuwa na mavisu, na sasa hizo visu sasa ndio zilileta ngori, wakanaswa nini nini, sijui kuliendaje, but waliachiliwa. Na kitu ingine pia, niko na morio fulani mkosti unipeanga hizi riba za Coast, a lot of hip hop ya Mombasa nimetoka kwa huyo morio wangu. Morio fulani tu alini DM tu gram manze, tukaanza kubonga fiti nini, akiniput on kwa hawa wasee. And story nasikia ni Mombasa manze, wasee wanaweza kuwa tuseme Kisauni, John maboys wa Kisauni, same place as MK by the way. Mnaweza kuwa tu mmechill, alafu unacheki nini, unasikia msee, makamanda wanakam, alafu watu wanatoka mbio, watu wanatoka mbio ati juu makamanda wamekam. Kwani wako na reputation gani hiyo yenye wasee wanawasikiza ati hawa watu wanakuja alafu wanatoka mbio? Yeah manze, so apparently Makamanda, the name as a whole Makamanda, like sio just the artist, ni some Mbogi Genje type shit. So unajua Mbogi Genje is an entire gang manze with like 60-70 members, but watatu tu ndio wana rap, na the public tunajua Mbogi Genje as the three rappers, Guzman, Smady Things na Militan. Hao ndio tunawajua, but the real truth msitake kujua stories za Mbogi Genje. I made a video on them manze on my channel, enda uangalie. It's called The Deadly Gang War Behind Mbogi Genje. The Mbogi Genje Gang War Claiming Lives in Nairobi. Enda watch hiyo video. Manze saa zingine inakuanga sort of sad kuona kumake hizi videos zenye ziko na real crimes and people died. But hii ya Makamanda iko at least because Sijasikia about any deaths, nimesikia tu they rob niggas, wanakonga maroba. Si hao wasanii like makamanda, ni jeshi, ni mbogi, like wanakwanga maroba, wanapiga round. Kawe ni msee wa nini unarada kuingia round ni nini, so wanapiganga round, yeah, and wanakwanga na visu, wamejipin mavisu, mapanga, so it's like some real gang shit going on over there manze. Na sijui what happened in 2020 imefanya nini this gangster rap imeanza kuwa cool sana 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 hadi Kenyans before 2020 Kenyans manze hawakuwa into gangster rap sana, but sijui ni Wakadinali ndio walifanya wasee waka switch, like watu saa wameingia deep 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 into gangster rap hadi saa imefika place ya wasee wako na real bodies wanaanza kurap manze. Wasee wa streets wenye wanaona hawa marapa wana rap hapa ati vile walimada so and so wanapata views na ni uongo, na mi niko hapa, mi kwa street najua mi nakwanga mwizi wa ukweli, mi najua mi nilimada msee wa ukweli, mia chacha pia mi nianze kurap hata kaa niko chini. Na anaanza kurap, anasaka do kiasi, anaingia studio, ana tell hiyo story yake na anapata tu mafans because it's real. The realer the story in gangster rap, the more fans unawai. Sijui kama mnanipata hapo. Sa hapo ndio hiyo story ya makamanda na nini, but let's go back to the music because hiyo ndio part yenye ilinibamba. Na, most of y'all najua mlikuwa mnadai kusikia the street shit, but turudi kwa music manze, turudi kwa the music. Hawa say wako na style tu yao mpya tu wenye it's not normal, sijaisikia before, but wananibamba sana manze musically. Kwanza this short nigga ule mfupi light skin, huyu jamaa ako na melodies na bars manze, like enda tu usikie maisha ya ukweli. Like maboys ni wakali, wanajua kitu wanafanya. Mombasa manze, Mombasa kuna a lot of good music going on sahi. Jamaa wako na beef na Double Trouble apparently because of your double gang jina, Double Trouble forcing them to change their name. Yeah, hizo ni rumors nasikia, sio solid. They've never been an altercation between hao na Double Trouble, vile Toxic na Brooklyn walikuwa na altercation ya mambogi zao, au bado they've not done that. Makamanda, so far as far as the coast citizens know, 3 members of the gang ni marappers and the rest of the gang they're still doing gang shit huku nje, bado wanarob, wengine wako ndani, wengine walidedi. Like historia ya makamanda as a whole man, kuna venye ni sad na sidhani niko na time ya kuongelea wote. Let's just talk about the rappers for now. Mtaniambia kama mnadai kusikia the entire true crime story ya makamanda, but for now manze tubaki kwa madoba. Shout out Kalamoto manze. Kalamoto amekuwa akiput on my youngin, amekuwa akiput on my youngin sana manze. Like nika amerealize hii OG status yake inampatia a foot forward over all these other niggas. Na ye si ka Khaligraph manze, achana na Khaligraph selfish ass. Khaligraph mkipiga picha na yeye ni kwa channel yake, yeye ndiye anakula hiyo do. Kalamoto Z anawapatia tu hiyo ngoma. Like, you want the song, fine, mimi nawekea verse na waachia, drop video, mniite video, hadi video ana pull up manze. And he's gaining nothing from these collabs manze. Ni msee tu for the love of music anafanya hivyo. That's really cool man. It's really really amazing man. Na, nyima OGs, if there's any OGs watching this video, Nonini najua anakuanga fan manze, shout out Nonini manze. Saa zingine najiulizanga man, nikiwa mtoi man nilikuwa na watch Nonini kwa TV, alafu saa hii manze Nonini pia yeye anasikiza content yangu, like inakufanya tu feel poa man. Shout out Nonini, najua watchingi ma video zote, but kama una watch hii man, shout out to you. So I think I'm done here manze. Oh, by the way, Makamanda na crew ya MK64 wako tight, wako tight hivi kama ile logo ya Pix.
Like they are really tight. Nimeona wako na doba na huyu Kupit 64. Kupit 64 by the way, yeye pia anajitengenezea jina huko apart from MK, na pia hao wasee wa 64 wanafanya hiyo shit yenye bado wanajiita 64, except Black Mtengo. Black Mtengo sijui mbona hakuweka 64 kwa jina yake, but anyway, maybe yeye ndio alianza mbele yao. But yeah, manze, ndo hao Makamanda, the young niggas terrorizing Mombasa. Yeah, if there's anything I missed about them boys, mnichapie kwa comments. Mangoma zao kali zote manze, I would definitely recommend msikize hawa wasee. Hawa wasee like ni wakali manze, like nimejipata tu mdogo mdogo, nimehama from Nai hip hop to Coast hip hop manze. I don't know if it's a phase ama ni juu wasee ni wakali ama ni influence ya MK. I just don't know. All I know is that they are making great music. Na hiyo that street shit, it's kinda sad manze. Enda tu ChatGPT manze, uiulize tu vitu umesikia, lakini ChatGPT pia itakwambia the same thing as me, because legal system ya Kenya is not known for prosecuting people. Like most of the time, most of the people washaarestiwa, mnaarestiwa tu juu ya do. Like hivyo ndo makara wa Kenya humove. It's normal. Niggas are rarely prosecuted manze. Unaweza kuwa umefanya crime bigi, but as long as haija hit news na as long as sio hujamada msee, tuseme umethigi tu kitu, unarudisha, unakanja makarao and you're free to go, man. That's what Makamanda be doing. Not the artists. The artists, sijui personally about the artists, but the gang as a whole. It's a very scary gang. Mombasa wanaogopa sana. Like stories nimesikia kuhusu Makamanda from my coast niggas, not PG, but otherwise Music Mojojojo out.